Karibu KifangaTV. KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.
Mimi ni mkuu wa idara wa vipindi vya michezo SFM Radio, ngao ya jamii kwa michezo leo, uzinduzi wa msimu wa 5 michuano ya Ice Super Cup. Tuliambiwa watu kwamba itakuwa ni heavyweight. Nadhani wameshuhudia dakika 90 1-1, changamoto kwa penalti, African Kids anashinda. Haijawa rahisi sana, lakini imekuwa ngumu. Hii inaashiria kwamba kuelekea msimu ujao itakuwa ni shughuli ambayo si ya kitoto, kwa sababu umeona kwamba kuna timu hapa zinacheza, kuna jamaa wapo nje wanachukua namba za simu za wachezaji nini. Hii yote ni kuashiria kwamba msimu wa 5 utakuwa si mwepesi mwepesi.
Mmejipangaje pia kama waandaaji wa mashindano ya Ice Super Cup kwa msimu huu wa tano pia?
Sawa, kwa niaba ya kamati ya michuano ya Ice Super Cup pamoja na Ice FM Radio kwa ujumla, si tuwaambie tu wana Makambako na watu wengine wote wanaofuatia masuala mazima ya kimichezo, haitakuwa swala jepesi. Unajua unavyoelekea kwenye msimu wa 5, maana kama ni mtoto anaenda kuanza chekechea. Tumeanza msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Kwa hiyo safari itakuwa yani sitaki kuongea, lakini tusubiri tu washikaji watakavyozindua maslogan nini na mambo mengine mengi, ila itakuwa ni burudani ambayo haijawahi, watu wenyewe washazoea burudani, kwa hiyo itakuwa ni mara mbili au mara tatu ya zile ambazo zimeshapita.
Kwa hiyo mara baada ya ngao hii ya hisani tutegemee lini labda mashindano kuanza rasmi pia?
Kwa niaba ya kamati michuano tarajia kwamba msimu wa michuano ya Ice Super Cup utaanza tarehe 1 mwezi wa 6. Mara baada ya hapo ndio utaanza zile harakati nyingine kwa ajili ya kuchagua timu na mambo mengine mengi. Baada ya hapo kama kawaida tutakutana uwanjani.
Sawa, tukumbushe jina. Kiongozi, bosi.